Au usiogope. Ili uzishinde nguvu za giza, kwanza ondoa hofu au usiogope. Hofu ni hali ambayo imetuingiza kwenye mateso makali sana. Watu wengi wameteswa kwa sababu ya hofu. Hofu imetufanya tukae mbali na Mungu, japokuwa tunaingia kanisani. Wakristo wengi tumenyang'anywa haki zetu, lakini tunaenda kila siku kanisani. Na hatuwezi kuzidai haki zetu kwa sababu tumeogopa au tuna hofu. Hofu na nguvu za giza na wakuu wa giza wanapata nafasi na nguvu kubwa ya kufanya kazi zao pale ambapo mtu ana hofu ndani yake. Hofu inafungua mlango wa adui kuingia kwa mtu na kufanya uharibifu. Hofu inatengeneza mwanya wa adui kuachilia mashambulizi kwa mtu yule. Hofu inamfanya mtu aangamie. Hofu inamfanya mtu ateseke. Hofu inamfanya mtu akose haki yake. Hata kama umeyajua mamlaka yako katika Kristo Yesu, lakini ikiwa utaendelea kuwa na hofu, mamlaka hayo hayatakusaidia, kwa sababu ni kweli utaomba, hakuna kitakachotokea kwa sababu hofu. Fungua kitabu cha Mathayo 14:28 mpaka 30.